Mwanaume mmoja ametoa kali ya mwaka nchini Afrika ya Kusini baada ya kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake huku akiwa kwenye msiba wa baba wa mwanamke huyo huku jeneza likiwa pembeni. Inaelezwa kwamba mwanaume huyo ambaye anatajwa kuwa ni askofu aliamua kuchukua uamuzi huo ili kumfariji mpenzi wake aliyekuwa kwenye majonzi mazito baada ya kuondokewa na mzazi wake. Tukio hilo limezua gumzo kubwa mitandaoni ambapo watu wengi wamemlaumu mwanaume huyo kwamba hajafanya kitendo cha kiungwana katika mila za Kiafrika na angeweza kusubiri mazishi yafanyike ndipo aje na suala hilo. Hebu itazame hii video hapa chini na kisha utoe maoni yako.
Proposing the deceased daughter right at the funeral, wiping the tears there and then.
Ya neng a tseba hore o lakatsa ho ba teng lenyalong la rona. Motsotso o setseng ke wa hore karolo ya lona re e bapale boteng ba hae. O tla nkuka jwalo ka monna bakeng sa bophelo ba hao kaofela na?
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.